Mara tu baada ya mechi ya fainali kati ya Simba na Yanga, nimepiga stori na mashabiki wa Yanga ambao wameshuhudia mchezo. Wao wana maoni gani baada ya Yanga kutoa kombe hili la Mapinduzi? Bwana, inakuwaje?
Eh bana, fresh.
Kwa tathmini fupi ya mchezo kwa upande wako umeionaje?
Mpira umekuwa mzuri, mpira umekuwa safi. Yeah.
Hongereni kwanza kwa ushindi.
Safi na tulijua tutashinda tu. Yaani hongera itakuwa tupewa mapema kwa sababu tulishajua nini tunafanya uwanjani. Game ilionekana mapema tu. Yeah.
Labda kuna kipi cha kuzungumzia kwa sababu mmepata matokeo na kuweza kubeba ubingwa lakini kwa mikwaju ya penalty. Kitu gani unaweza kuzungumzia hapa?
Mimi kama mimi kwanza sikutaka hata nishinde kwa penalti. Nikitaka mnyama nimgagaze mapema kabisa. Na alishaingia kibla. Ila kama unavyojua huu ni mpira. Na timu za Simba na Yanga mwenyewe unajua kinachotokea ni nini. Lakini nilishajua kwamba Simba lazima nimfunge. Hii ilionekana mapema kuliko wachezaji wao kimataifa. Wasijisingizie wachezaji wao kimataifa. Wachezaji wa kimataifa mchezaji gani? Chama kaitwa. Eh? Samisani kaondoka. Wao yuko wapi? Kaitwa. Hao wote wana uwezo kucheza kimataifa. Au sio? Boko peke yake ndio kidogo ameitwa timu ya taifa. Wachezaji wao wengine wote wamewapumzisha. Na walijua kabisa kwamba walijua labda kwamba ratiba zitabadilika kwa yale majina kubadilisha badilisha wakawapeleka watu wao. Wakasema majina yaliyoitwa mwanzo ni yale yale, wanacheza hawa hawa. Na nikasema twende uwanjani. Na mwenyewe umejua kilichotokea. Bila yule babu yao Onyango, basi leo nini angechezea. Na mimi sikutaka ile penalti. Ndio maana mpira ulivyoisha mashabiki wa Simba wanashangilia. Wanajua kabisa wanaenda kupita kwenye penalti. Iko hivyo. Yeah.
Kwa upande wako ulivyoangalia mechi, unahisi kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Yanga kufika kwenye hatua ya penalty?
Kazi ni kocha. Anajua anachokifanya. Unajua kabla hujaingia uwanjani, angalia madhaifu ya mwenzako. Tuliangalia madhaifu yake na Mungu alivyocheza. Si ndio? Yaani mbeleko mbeleko tu hapa na pale nini safi kapita. Lakini nikajua mbeleko zake kwangu zimeisha. Na mapaka wake wale wale mimi nimebamiza mtu. Penalti sikutaka kabisa huo upuuzi utokee kwa sababu penalti ni kama bahati wenyewe wanasema. Si ndio? Lakini mimi nikitaka nimfunge Simba kweupe wazi ili kumfunga mdomo. Kama nilimkosa kwa taifa, nyangu nimpige kule. Na kama nimemkosa kule, kwa Mkapa tunarudiana msimu wa pili. Tena namtaka kweupe kabisa na asijitetee tena, nataka wachezaji wake wote wawepo nao kama leo wanavyoongea. Yeah.
Kwani leo Simba wanasema?
Leo Simba so anza kuongea, mara sijui Chama hayupo, mara sijui nani hayupo, mara huyu hayupo, mara sijui nani hayupo. Wako wapi? Wachezaji wao wote si wapo kwa sababu hamna mchezaji aliyoitwa timu ya taifa zaidi ya Boko peke yake. Na yule Makonde nani sijui yule nani unamuita yule ya Nixon. Wengine wote wapo. Kwa hiyo wao walijua kikosi chao walicholeta, si ndio bana? Hawatakuja kukutana Yanga. Walipokuja kukutana na Yanga ndio matatizo mwenyewe umeyaona. Simba hana chake. Muda wake umeisha. Yeah, kwa sababu unajua mpira kuna muda, au sio? Mimi nilitamba miaka 4 vya Manji. Naye anatamba ya Moi, muda wake umeisha.
Inaonekana kipindi cha kwanza Yanga walicheza vizuri sana na kuweza kumdhibiti vizuri sana Simba, lakini kipindi cha pili katikati Simba alikuja naye akainuka akaanza kucheza vizuri zaidi. Unahisi kulikuwa na mbinu gani ambazo zilikuwa zitumiwe na mwalimu Kaze pale sasa katika plani ambazo zilikuwa zikitumika na Yanga?
Simba aliamini game ataimaliza mapema. Katikati alikuwa anacheza vizuri. Ila mimi nilikuwa namsoma. Unajua mpira unavyoongea na adui yako anayejitapatapa muda wote unamsoma tabia. Nikamsoma ndani ya dakika 15 20. Baada hapo mwenyewe kwa ninachokifanya ni nini? Kwa hiyo kuumia kwa Ediuni, kumuingiza boxer, si ndio bana? Na kumtoa Kibwana aende namba 2, alafu boxer no, Kibwana aende namba 3, alafu boxer acheze namba 2. Vitu viwili tofauti. Lakini Ediuni kutoka kwake wakapata uchochoro wa kupita kwa Kibwana kwa sababu Kibwana kama unavyojua performance yake yote ni upande wa kulia, sio kushoto, kushoto ni Yasini. Nadhani unafahamu hilo swala. Ila kocha akatumia mbinu mbadala ya kumweka kwanza Kibwana shilingi 3, saba na boxer aje kuzuia wapi? Shilingi 2 huko. Hapo kidogo nikaona kuna vitu vinavyojitokeza. Lakini kwa uwezo wa Ninja basi inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe umeona kilichofanyika.
Kwa mfano wangekuwepo wachezaji ambao wanategemezi wa Yanga, wanategemea leo mechi ingeamuliwa kwa vipi? Kwa penalty ama ingekuwa?
Sikuhitaji mchezaji wa Yanga tegemezi. Yanga hata mchezaji wa timu B ni mchezaji. Mimi sinaga maneno maneno, sijui huyu amefanya, mimi no hizo sina. Mchezaji wa timu B ni mchezaji, mchezaji anayekaa bench ni mchezaji. Ndio maana kuna 11 alafu kuna wengine wanakaa bench, akiumia huyu anakuja huyu. Kwa hiyo kuniambia sijui kuna wa kimataifa, sijui kuna huyu hayupo, sijui kuna huyu hayupo, mpira huko hivyo bana. Sawa, wewe ukiumia wewe maana yake kuna mbadala wake. Na ndio maana kuna wachezaji 24 au 28, si ndio kikosi? Sasa kwa nini unataka kutegemea kikosi cha watu 11 tu siku zote? Na ndio maana kocha aliviona kabisa, na kama umeangalia toka hii game ilivyoanza au hii ligi ilivyoanza, nabadilisha kikosi. Kama ligi ilivyoanza huku kikosi changu yani nakibadilisha kutokana na game na au kutokana na mpinzani wangu ninavyocheza naye. Kwa hata Simba leo nilivyomwangalia, huyu kwamba anataka kucheza hivi, basi sawa, nikaongeza vijana wangu nikawapa moyo. Mwisho wa siku kazi kama unavyomjua tena, uaga haiofi team na haiofi league, haiofi game. Ile game yote unayomletea mbele yake analuka nayo mwenyewe, anamfahamu vizuri.
Man of the match leo kwa upande wako ni yupi?
Game mzima. Ukiupeleka upande wa Simba na Yanga, mimi ni mpinzani. Man of the match Onyango. Yeah. Kacheza vizuri, kascore vizuri. Na bila Onyango Simba penalty asingefika.
Kwa leo Onyango amefanya kazi kubwa kweli kweli.
Amecheza vile wana Simba wanavyomhitaji. Tofauti na ile game ya Simba na Yanga Tuisila anampiga kikonga. Leo kwanza alikuwa na utuvu, alikuwa na utulivu wa hali ya juu. Aliamini kabisa sasa kufanya makosa tena, na anacheza naye Tuisila bado ni yule yule. Ila Tuisila leo hakukabidhiwa yeye. Tuisila leo kakabidhiwa Michael. Alafu yeye akakabidhiwa nani? Tibo Mkiza. Na ndio maana kidogo kama ulimuona, nimemwona amecheza vizuri. Kama angekabidhiwa Tuisila, yale yale angeharibika. Yeah. Ila kwa maana ya mechi mimi kama mpinzani lazima niongee ukweli. Onyango kaperform vizuri na kawaokoa Simba kufika penalti.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa na pressure kidogo kutokana na mechi ambazo Simba alizicheza hapo awali, lakini pia walikuwa wakizungumzia sana mambo ya paka, nyau, nini. Hii unaizungumziaje kwa upande wako?
Paka hizo ni system za mpira wetu Tanzania. Kwa hadi Ulaya uone mapaka? Mimi nina group hapa. Ulaya kuna mapaka weusi wa njano wako uwanjani. Mimi simuogopi paka wala simuhofii sijui panya buku wala paka buku. Mpira tunacheza uwanjani na refa 11 11 na refa na watu wanaona. Huyo paka mimi simuoni, mimi naangalia mpira tu tunachoendelea pale uwanjani. Huyo paka wao labda wamlete paka kwa sketo zao za kunitoa mimi mchezoni. Lakini mpira huwezi kumtoa mtu mchezoni kwa sababu ya mapaka. Mpira tunauona uwanjani na watu tunauona, ngoma zinaenda, watu wanachukua, wanaweka, wanateleza, watu wanaondoka zao. Huyo paka anakuja kama kusherehesha tu. Au sio bana? Bana yeye bana mimi nipo na mimi humu ndani ili tuamini kama bana humu ndani kuna mtu anaitwa paka. Lakini paka hawezi kuchukua nafasi yoyote kwenye mpira. Sababu kama ingekuwa mpira ndo paka sawa. Lakini mpira ni mpira, paka paka. Kwa hiyo paka na stori zake na mpira na stori zake.
Neno lako moja la mwisho baada ya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi.
Neno langu la mwisho baada ya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi nilijua mapema na nashukuru timu zote zilizoshiriki kwa sababu ni timu bora nazo kama Namungo nashiriki shirikisho, Simba ndo kama hivyo klabu bingwa na timu kibao zinacheza ligi kuu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa jinsi tulivyokutana, tumeshikamana, tumeungana pamoja. Mwisho wa siku inshallah Mwenyezi Mungu amebariki. Basi inshallah tumechukua ushindi, tunarudi zetu Dar es Salaam na boti yetu kwa furaha kabisa. Wanyonge watajua wenyewe na unyango wao huyo.
Ninaye shabiki mwingine hapa atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia atoe tathmini fupi ya mchezo kwa upande wake vile ameuonaje. Bro, vipi?
Haina fresh, inakuwaje?
Poa poa. Bwana, ukizungumzia kwa ufupi game umeitazamaje mpaka Yanga leo anaenda kutangazwa bingwa mpya wa Kombe la Mapinduzi?
Yanga kikweli mwaka huu kindani 2021 amejipanga vizuri. Yuko vizuri kimchezo, kiufundi na kipesa pia na kimbinu. Ila tujipange kwa kizazi kijacho. Yanga yuko vizuri kidefender. Yanga ana defend vizuri, ila kwa ataki bado kuna mapungufu kidogo. Ila Simba kwa defend hawezi kuwa vizuri kwa sababu kulingana na wachezaji na umri wa wachezaji. Ukimcheki Onyango, ukimcheki Wawa, kiumri kidogo wamepanda. Sio maji ya shingo, ni maji ya masikio. Umeona bana? Lakini ukimcheki Bakari Nondo Mwamnyeto na pale nani katikati unampata nani Lamine Moro, kiumri kidogo anaendana. Sasa tukimpata Tuisila Kisinda tunampatia boxer, pikipiki ya boxer, mfukuze. Sio unamfukuza kwa kutumia mguu, utamkosa. Kwa hiyo tukiangalia vizuri Yanga msimu huu amejipanga vizuri. Kwa hiyo mpaka tunamondoa nani Magufuli madarakani, Yanga yuko vizuri. Hichi ni kizazi, tunatengeneza kizazi. From one generation to another. Lazima tukumbuke huu ni mpira, mpira wa bongo. Sio mpira kama tunatafuta nani, tunatafuta mchawi nani? Mchawi ni nani katika game hii? Ni nani yule anaenda kukosa penalti? Meddie Kagere anakosa penalti ya wazi, penalti ya ufundi ambayo alikuwa anachukua mpira anashinda, ila Antibiotics King anashinda mpira, anashinda penalti. Yanga kajipanga vizuri.
Kwa upande wako ulivyouona katika timu zote mbili, unahisi kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kufikia hatua ya penalti ukiangalia vikosi vyote viwili?
Kwanza mpira umeingia, watu tuko bila bila, watu tuko bila bila, yani 0-0. Kwa hiyo ukiangalia tu mpira dakika 90 mpira unavyoanza ni lazima tutoke bila bila. Huo ndio mpira wa bongo, mpira wa Tanzania. Ndio mpira kamili. Hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko.
Unahisi kukosekana kwa wachezaji muhimu wa Yanga na Simba ndio kimepelekea mechi hii kumalizika kwa hatua ya penalti?
Haya ni maneno ya washabiki, lakini mpira ndio uliochezwa uwanjani. Hakuna mpira tofauti na ule uliochezwa uwanjani. Hakuna mpira tofauti.
Kwa upande wako ulivyoiangalia mechi, unahisi man of the match leo unampa nani?
Man of the match leo nampa Ninja. Nampa Ninja man of the match kwa mpira mzuri aliocheza akifuatia na Shikaro. Faruku Shikaro. Anakuwa assistant. Of my me, my own ears. Yeah.
Wanasema kwamba kikosi cha Simba leo kimekosa wachezaji wake muhimu na ndio maana pia wameweza kuonekana kucheza mchezo huu mpaka kufika hatua ya penalti. Unahisi hiyo ni sababu tosha ya wanasimba kujitetea kwa staili hiyo?
Hakuna style kama hiyo ya mpira. Mpira ni dakika 90 na dakika 90 ndo zimeamua tumeenda 120.
Kwa hiyo tusikariri, huo ndio mpira. Mpira tukiangalia kwa mpango mzima ni biashara. Hii ni biashara iliyofanyika pale uwanjani ni biashara. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima bingwa apatikane nani aliyewekeza vizuri kiuchumi. Kwa hiyo msimu huu Yanga amewekeza vizuri kiuchumi. Kidunia, unavyoongelea kidunia, mpaka msimu huu hakuna timu ambayo haijafungwa tofauti na Yanga. Kwa hiyo toka corona ianzishwe mpaka leo hii tunavyozungumza, Yanga peke yake ndio hajafungwa kidunia mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi nawapa pongezi sana wachezaji wa Yanga na washabiki wa Yanga kwa kazi ngumu walioifanya na kazi kubwa kuwekeza. Kwa hiyo na hapo mbele miaka minne mitatu watasumbua sana kimpira, kimataifa na kitaifa.
Unahisi baada ya mechi hii ambayo umecheza na mtani wenu, mechi ambayo inakuja kukutana na mtani wenu itakuwa ni ya ligi kuu. Unahisi hiyo mechi ya ligi kuu itakuwaje baada ya kuonekana mechi ya leo kupata matokeo ya kubeba ubingwa wa Kombe la Mapinduzi?
Mechi itakuwa laini kwa sababu tunaenda pale tumejiamini. Mpira unaenda kuchezwa, wanasema ni mpira nini? Mpira biriani. Ila sisi tunaenda kucheza mpira tunaita sex football. Ni mpira unaoonekana mpira wa wazi, tunaenda kuscore, tuna defend, dakika 90 mpira umeisha.
Kwa kikosi chenu unahisi Yanga irekebishe sehemu gani hasa mradi iweze kukaa vizuri zaidi?
Yanga inatakiwa rekebishe kwenye finishing. Yaani kwenye finishing, tunasema finishing inabidi Sapong bado apate tena Sapong. Yeah, yani bado apate msaada kwenye finishing. Basi hamna kazi kubwa sana.
Bwana bro, asante sana.
Nashukuru sana.
Ninaye kakaangu mwingine hapa naye pia ni shabiki, labda tumuulize kidogo naye kwa upande wake mechi ameona. Mzee wangu, heshima yako.
Sasa sana kiongozi.
Kwa upande wako mechi vile ambavyo umeiona unaweza ukaizungumziaje?
Mechi nimeiona ilikuwa ni nzuri sana na Yanga wameonyesha kwamba wako vizuri na kiufundi Yanga walikuwa vizuri zaidi kwa sababu ukiangalia hata mechi mbili tatu za Simba zilizotoka nyuma huko, Simba walikuwa wanafunguka. Wanakuja wote wanarudi wote. Lakini leo kuna baadhi ya watu walikuwa hawaendi mbele kwa sababu walijua kwamba wanacheza na timu ambayo iko vizuri. Na mtu ambaye Simba walikuwa hawana amani naye Tuisila Kisinda. Kisinda alikuwa anakaa na zaidi ya watu watatu wanne. Namba 6 hapeleki mashambulizi. Ndio maana muda mwingi ukiangalia vizuri Simba muda mwingi walikuwa kwa nyuma. Hofu yao kubwa Tuisila Kisinda. Na ndio wapo ushindi Yanga kabisa.
Kwa matokeo ambayo mmeyapata leo japokuwa ni kwa penalty, iwapo maneno ya mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba huu ni ushindi ambao umekuja kibahati bahati tu wa penalty, wewe unaizungumziaje mzee wangu?
Ukisema kibahati unakosea kwa sababu hata wao wamecheza penalty. Unaona eh? Yaani ukisema kibahati maana wewe pia umebahatisha kuingia finali. Unaona? Kwa sababu hamna bahati, ushindi ni ushindi tu. Hata kama wao wangeshinda leo kwa penalty, maana tayari wao mabingwa. Wale maneno ya kushindwa tu. Yeah.
Tumeona wachezaji ambao wengine pengine walikuwa hawapati nafasi ya sasa ya kucheza kikosi cha kwanza kwenye Yanga wamepata nafasi baada ya wale wengine kuonekana wanatumikia timu ya taifa, lakini wengine kuonekana pia wakiwa matatizo mbalimbali. Kwa hawa ambao umewaona katika mechi hii ya leo, unahisi umewaonaje hawa tofauti na wale wengine ambao hawapo?
Na huku ndo kukomaa kwa wachezaji wa Kitanzania kwa sababu na wao wamejiona kwamba watumie uwezo wao waoneshe kwa mechi ngumu kama hizi. Na kweli wamecheza vizuri, wamejiamini, wamekaba vizuri, wameshambulia vizuri. Yaani hii inatakiwa lazima sisi wazao lazima tuoneshe upinzani ili hata mgeni akija akae benchi. So wewe unawekwa benchi tu, unawekwa benchi inakuwa ni uzembe. Nimefurahi sana uwezo wa Ninja, amecheza vizuri. Alikuwa anakaba na tembea na rudi na yani namna hiyo kwa kweli yani.
Mchezaji wako bora katika mechi ya leo ni yupi?
Mimi nimempenda Ninja kwa sababu Ninja ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mechi kama hii kwa kweli, amekaba vizuri, yani yuko vizuri sana Ninja.
Nakupa dakika chache ama sekunde chache ya kuzungumzia kidogo kikosi cha Simba kwa mechi hii ya leo mpaka kupoteza kwa mikwaju ya penalty.
Kikosi cha Simba wao waliingia na hofu na safu yao ya ulinzi. Unaona eh? Yaani hawakucheza mpira wa kawaida kama walivyozoea kucheza. Kwa wao waliingia na hofu ya mtu mmoja tu, Tuisila Kisinda. Basi. Kwa sababu Kisinda kama utakuwa umeangalia vizuri, yeye alikuwa hashuki. Alikuwa na stick juu kule. Hata kama ana stick juu, mara nyingi beki hamwezi kupanda. Na hilo uwezo ukamkaba kwa mtu mmoja. Na ndio maana alikuwa anachungwa na watu zaidi watatu, wanne, wanamchunga mtu mmoja. Basi.
Mzee wangu asante sana.
Asante sana.
Yeah. Tunasema hiyo owe.